Haistahili kuwa mikononi mwako, na ndiyo sababu inafikia mahali unanyang'anywa. Hata wacha nikwambie leo, sio ngumu. Sitaki kupitia hiyo njia nisipigwe na mawe, lakini nataka kusema hivi, kuna uwezekano unapofikia mahali unaona mambo haiendi vizuri, hata sio ngumu kunyang'anywa mtoto, ujikuta haiko mikononi mwako. Sio ngumu kunyang'anywa mke, sio ngumu kunyang'anywa bwana, sio ngumu kunyang'anywa wokovu, maana hizi vitu vimewekwa mikononi mwako. Mpaka hapa swali linakuja, kwani huyu ni nani? Unajua wokovu ambao tumeokoka uko ndani yetu. Ndani yako kuna mali ya Mungu. Wokovu huo si wako, huyo Roho Mtakatifu si wako. Hiyo huruma unasikia una huruma si yako. Kuna jamaa alikuwa Naivasha, huyo jamaa alikuwa anaokota wanawake usiku na kuwakata shingo. Alipoulizwa shida ni nini, alisema atinapokata shingo naona akifanya hivi akikufa, nilikuwa nafurahi sana. Alikuwa anaitwa serial killer, kwa muuaji. Nasema hawa watu unaona hawa wamewekwa mikononi mwako, wanadamu wamewekwa mikononi mwako. Hiyo ng'ombe, hizo mbuzi unaweza nyang'anywa. Kuna mtu hawezi aminiwa chochote, huyo anaweza kuaminiwa kweli? Mharibifu. Swali ni hii, mimi niko na kanisa leo. Je, hii kanisa liko mikononi mwangu? Linaweza nyang'anywa nisipokuwa mwangalifu? Kwani watu wangapi nimeona walikuwa wachungaji na hawako wachungaji? Ni watu wangapi leo saa hii? Si uingie hapa baa, uingie hivi, ukuta wanaume huku wanaiba hapo, wanasifu nyimbo za Kikuyu. Ngai ũrĩa mũnene. Wanaiba. Walikuwa watu wa kanisa wakanyang'anywa, wakawa hawana haja tena. Ilipokuwa ya kwamba mikononi mwao hawakuona maana ya wokovu, wakanyang'anywa. Na leo ninasema ya kwamba kuna mambo yamewekwa mikononi mwetu, tushukuru. Una mke, shukuru Mungu. Una bwana, shukuru Mungu. Una watoto, shukuru Mungu. Una kanisa kama hii ambayo unachezeaga, vile mzee wa kanisa amesema leo, unakujaga hivi kama kwa muhimu hivi, hata huna shughuli na kanisa, wewe unakujaga hivi. Oh, unaweza jikuta hata kwa wokovu. Wiki hii kuna mtu nilitembelea na nikajaribu kumuonyesha ya kwamba kuna umuhimu ya kuwa katika nyumba ya Mungu, na akawa na uzito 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 uzito. Nilipokuwa natoka nikakutana na mtoto wake hapo kwa barabara tu, si mbali. Nikajaribu kuongea na yule mtoto, nikamwambia, na siku hizi umepotea wapi? Si ungekuja kuna kanisa? Akaniambia, pastor, mimi kanisa siendi. Mimi hata sitaki kanisa. Yaani yes, yani ile kiroho anasema naye gari. Ali hata shaitani. Na ni mtoto mdogo. Mimi kanisa pastor. Mimi sitaki kanisa mimi. Yaani hiyo kitu kinaweza tolewa ndani yako mpaka ukiona waokovu unawaita mashaitani wewe. Shukuru Mungu leo unaweza sema Ngai. Ati leo unaweza sema Bwana asifiwe. Si shukuru Mungu. Na mimi nasema saa zingine usihurumia hurumia watu sana unapokosa watu wanakosa kanisa. Usiwe na huruma sana. Wamenyang'anywa na Mungu. Hiyo kitu kimetolewa ndani yao. Kwani kama Mungu hana huruma na wao, wewe shida una huruma na nini? Ati saa yote ushinde ukifuata mtu, umefuata mtu. Niki, haukuji kanisa? Oh, saa zingine mimi nakaaga. Hata mwingine nilimwambia, nilimuuliza, tangu ulipoacha kanisa, ushainiona kwako? Ushainiona nimekufuata? Ushai nimekupigia simu? Mimi sikupigia hata simu. Mimi sina shughuli na wewe. Wakati tu niliona umeamua, nami nikaweka mpaka mkubwa. Kae pande ile na mimi nikae pande hii. Kanisa likae pande hii, na yeye ukae pande ile. Unajua wapendwa, nasema shukrani. Kutoa shukrani kwa sababu yale yamewekwa mikononi mwako unaweza nyang'anywa. Swali ni hili, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata muangalie? Umemfanya mdogo punda kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Hebu angalia vile mna heshima heshima, vile mnakaa kung'ara kung'ara, vile mna utukufu wa Mungu, inaweza ondoa hiyo utukufu.
Jana kuna mahali nilipita na ninakwambia nilivunjika moyo sana mpaka kuna mtu aliniambia jana, "Pastor, na mbona leo unakaa kama uko na tutu nini hivi? Leo uko mweusi." Na ni usiku, imagine, na kulikuwa jioni, masaa ya usiku. Nienda kujiangalia na kioo. Na sioni vizuri. Kaidero watia. Kwani niko na nini? Ati ameniambia nini? Wacha nikwambie, utukufu unaweza kuondolewa. Unakutana na jamaa hapa chini, mama hapa chini, unamwangalia kama si yeye. Nasema usichezee hii umepewa na Mungu. Ukipewa kanisa shikilia vizuri. Nami nasema Mungu anisaidie. Sema jambo la kwanza kabisa, number one, ni kwamba unapopata hii shukurani, unaposhukuru Mungu atakuheshimu. Unaposhukuru Mungu atakuheshimu. Na kuheshimu ni kumaanisha ya kwamba huwezi hujamheshimu. Kile leo uko hapa ni kwa sababu umeheshimika na Mungu, kwa sababu umekuwa na nidhamu, nidhamu ya kanisa. Kuna mtu tu amepewa kazi ya usher ni hapa, kazi yake ni kuangalia ushers, panga watoto, patia na bahasha. Hiyo kazi peke yake itakufanya Mungu akuheshimu, akuaminie mambo mengine. Hiyo kazi ya wamama, hiyo kazi ya kwaya, hiyo peke yake, hiyo kazi. Kama asubuhi nilikuta hapa wapendwa wetu wakipanga viti, nikakaa pale nikawaangalia, yaani nikawaangalia, na hapo wengi walikuwa wengi tu, wanang'ang'ana meza, wanang'ang'ana na viti, Anabeba spika mwingine akalipa, nikaona amekuja na pikipiki, akalipia pikipiki, vitu ikaletwa. Wewe uko kwa nyumba tu, wewe uko kwa nyumba, ukuje utengenezewe vitu hapa, utengenezewe, ukuje kanisa, ukuje ukae. Alafu baada ya ibada unatoka, hata hujui hiyo kiti itawekwa wapi, itawekwa na nani, unachomoka unakimbia. Alafu uniambie Mungu akuaminie vitu zake kama vile umesikia, ati mpaka kuna watu wanalalamika hata saa hii. Kama hii wakati wa Daudi kuna watu wanalalamika ati wewe ndio wewe. Wewe hujui unaweza nunua gari watu waulize kai ni yake kweli? Hapana, si yake. Na si ndiye sababu hata wengine wetu kuna vitu ambazo hatuko nazo kwa sababu ni ngumu wewe uaminike, lakini nasema tutaheshimika. Leo ninaamini Mungu atatuheshimu. Sema amina.
Amen.
Mungu atatuheshimia mali yake. Kile ambacho Mungu ametupatia mikononi hivi hatutaachilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Hatutaachilia. Tutashukuru. Tutafanya nini? Tutashukuru kwa sababu ya huyo mke. Hata vile tu alivyo. Tutashukuru kwa sababu ya huyo bwana vile alivyo. Tutashukuru kwa sababu ya hawa watoto hata kama wana kisirani, tutaambia Mungu ni asante. Tutashukuru. Tutashukuru kwa sababu ya kanisa hata kama haina mlango, hata kama haina hatujamaliza, tutamwambia Mungu ni asante. Hatutapiga kelele. Mimi nashukuru kwa sababu ya washirika hata kama vile tu wanakaaga, hata kama mtakuja saa 6. Sasa Mungu ni asante maana umenipatia washirika na wanakuja saa 6 wanachelewa. Mungu pokea shukrani, maana wale wakuja mapema sina, hawa ndio wako. Tutawashukuru Mungu. Tunamshukuru Bwana. Na tukimshukuru Mungu anatuongezea. Mungu atawatia bidii tukizidi kushukuru Bwana katika jina la Yesu. Nimejifunza kushukuru. Kwenye kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati 20, Nyakati wa pili 20. Mambo ya Nyakati 20, Nyakati wa kwanza 20. Ya, Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili 20 mstari wa kwanza uendelee pale. Biblia inasema utaandika tu, utaenda kusomea nyumbani. Isipokuwa kuna watu ambao wana daftari, wanajua kuandika sana, hata wako na Biblia, lakini wakiandika saa hii wanaenda wanatupa hiyo makaratasi, hata hakuna siku nyingine watainini. Unaambia wana bidii, wengine hata hawana. Wacha hata afadhali wale wako, hata wengine hawana, na wengine wamesoma vizuri sana, lakini hata hawana Biblia. Na yule yako na Biblia yake imeraruka, haina kamba, hata Nakwambia hiyo Biblia ikianguka chini hakuna hata mtu anaweza kuiokota, maana imeraruka. Irudi uone pia amevaa vile tu amevaa, utashangaa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tutashukuru kwa sababu yako, maana umekuja katika nyumba ya Mungu. Inasema kuhusu Yehoshafat, yeye ni mfalme. Habari ikaja ya kwamba tayari Wamidiani wamepanga kuja kutuvamia. Yehoshafat alipopata habari hii akakimbia kumtafuta Bwana. Alipoenda kumtafuta Mungu, Biblia inasema ya kwamba akamwambia Mungu, wewe ndiye ulitutoa kule Misri. Akamwambia Mungu, wewe ndiye kiongozi wa viongozi. Akamwambia Mungu, wewe ndiye jemedari wa vita. Nakwambia akampa utukufu, akampa sifa, akaanza kumkumbusha yale mambo aliyomtendea, akawatendea kama Israeli. Ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 30, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na ndugu moja katikati ya wapendwa hawa wa Yuda, akasimama akasema ya kwamba Mungu amenena nami, ewe mfalme, usiogope, kwa sababu vita si vyako, vita ni vya Mungu. Haleluya! Wakati unaposhukuru, Mungu atabadilisha ile vita, hata kama ilikuwa imekuelekea inakuwa si yako sasa, sio utapigana, Mungu mwenyewe ndiye atapigana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka wa 30, vita si vyako. Hebu tushukuru Mungu, tumwambie Bwana asante. Hebu anza kushukuru. Biblia inasema vita ilipoonekana kabisa imekaribia, na hawa watu wako serious, vita wameipanga vizuri. Ndugu yetu Yehoshafati mfalme akakimbia kumtafuta Mungu. Wakati ulipoona kuna vita, ulifanya nini? Sio wewe peke yako. Na je, mimi nilifanya nini? Nilipoona hapa kuna vita, hapa kuna shida, nilifanya nini? Wengine walienda kutafuta watu, wengine tulitafuta mashauri kutoka mahali hakukustahili. Lakini nashukuru Bwana, huyu mtumishi wa Mungu Yehoshafati alimtafuta Mungu, na baada ya kumwendea Mungu, na Biblia inasema ukisoma hapo chini kidogo, inasema hivi, akakusanya Yuda wote mpaka katika nyumba ya Bwana, na wote wakaja kumshukuru Bwana. Imagine unashukuru Mungu kwa sababu ya vita. Wengine wakiona kuna shida na vita imetokea, vita ni nyingi. Kukosa pesa ni vita. Unajua hiyo tayari ni vita. Unajua hatukosagi pesa tu kukosa, kuna maroho inazuia baraka zetu, hiyo ni vita tayari. Ugonjwa ni vita. Lakini unakuta watu wengine badala wa kuja katika nyumba ya Mungu wanatoka kwa nyumba ya Mungu. Lakini Yehoshafati alikimbia katika nyumba ya Mungu. Haleluya! Alikimbia katika nyumba ya Mungu. Sijui wewe ulikimbia wapi? Wengine walikaa kwa nyumba, hata leo kuna watu wako kwa nyumba. Na ndio ninasema ya kwamba kuna katika kushukuru kuna nguvu nyingi sana. Na nguvu moja ni Mungu anabadilisha vita. Na kama wewe hujui kukimbia kwa nyumba ya Mungu, vita vyako vitaendelea. Utapigwa na maadui. Jambo la tatu, Biblia inasema ya kwamba ni vizuri tushukuru Bwana. Lakini hata kama tutashukuru Mungu, ni vizuri kushukuru wanaotusaidia. Kama kuna watu wamesimama na wewe, kama kuna watu wamekukumbuka, kama kuna watu wameshawahi kukuombea, kama kuna watu walikukumbuka wakati ulikuwa katika shida, ni vizuri kusimama na wao. Na hata sio tu kusimama na wao, ni vizuri kuwashukuru. Kwambia mtu ulifanya vizuri, kuwashukuru. Enda kwenye kitabu cha Exodus, Kutoka 2 mstari wa 16. Kuna wasichana wako hapa, wasichana wengine wako hapa na wamenishangaza. 2 mstari wa 16, Kutoka 2 mstari wa 16 inasemaje? Inasema hivi 16. Basi kuhani Kutoka. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji wakazijaza